Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Dominic mara baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa sio mambo pale nje, mara baada ya kuona mzee Kobe ametoweka tu ghafla, akaamua kukimbilia chumbani kwake na kisha kuanza kuhema tu kwa kasi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru, ukiwa ni msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hansi Marcelini, naye ni kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi yenu kujuza tu kwamba inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na kama uta download SMX app basi utaipata yote huko sasa hivi. Unaweza kudownload halafu ukaisikiliza Msitu wa Gwizuru msimu wa tatu yote kupitia SMX app. Sauti ya mzee Kobe ndiyo ilikuwa nasikika katika masikio yake muda ule, ikiwa narudia rudia maneno yale ambayo alikuwa ametoka kuambiwa muda mchache uliopita. Akajigandua pale mlangoni na kisha kukimbilia kitandani, na kwa alikuwa anapapasa papasa kwa kuwa ndani humo kulikuwa na giza kutokana na kutowasha taa. Alifanikiwa kukifikia kitanda na kisha kujitupa kitandani hapo. Alihisi usingizi wa ghafla kweli kweli uliokuwa umepeperusha njaa ambayo pengine asingekuwa na usingizi basi angekuwa anahangaika kweli kweli kutafuta chakula cha usiku. Haikuchukua muda mrefu sana, akajikuta usingizi ule ukimchukua mazima kabisa. Alianza kukoroma kukinzana na pumzi zilizokuwa zikikinzana katika mfumo wake wa upumuaji, hali ambayo hakuwahi kabisa kuwa nayo tangu apate akili zake, lakini siku hiyo hali hiyo ilikuwa inamtokea. Mlio wa simu iliyokuwa inaita kutokea sebuleni ulimfikia moja kwa moja hadi jikoni mwanadada Rosie aliyekuwa akipasha kiporo chake ambacho alikuwa amekiacha asubuhi kutoka alivyokuwa anaenda kazini. Alipunguza moto wa gesi uliokuwa unapasha chakula hicho na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kule simu ilipokuwa inatoa mlio, kabla ya kuifungua na kuifunga tena kanga pekee ambayo alikuwa imepachika mwilini mwake. Alifanikiwa kuifika, akaikamatia kabla ya kuipokea mara baada ya kumtambua mpigaji alikuwa ni nani. Halo bosi. Habari za muda huu Rosie? Salama tu bosi, alijibu vile Rosie huku akiwa anatega sikio kwa makini kusikiliza kilichofanya bosi wake ampigie simu muda ule kilikuwa ni kitu gani. Vipi, uko na Aisha hapo? Hapana bosi. Baada ya kutoka kazini alielekea wapi? Kwa kweli bosi, hata muda aliotoka sikumuona kabisa. Nilishtukia tu hayupo tu ofisini, na kila nilikuwa namuuliza kama kamuona kipindi anatoka hakuna aliyenipatia jibu la kumuona. Alizungumza vile huku akiwa anashusha pumzi zake kwa nguvu. Kwanza mimi mwenyewe kuna kazi hajanikabidhi, lakini pia ndugu zake hapa wamenitafuta sana kumuulizia, maana mpaka sasa hajafika nyumbani kwake. Na watakuwa wamepitia kwa mchumba wake nini? Kwani hawana namba zake za simu wampigie mpaka wanipigie mimi? Sidhani inawezekana ikawa hivyo. Inawezekana. Maana leo kuna mipango aliyokuwa ananiambia, sasa nadhani atakuwa ameenda kukutana na huyo mchumba wake kusudi wapange vizuri. Lakini sasa naye mbona hakusema? Na kwa nini amezima simu yake asipatikane? Alizungumza vile huku zikiwa zinasikika kelele za kubofya bofya simu ile kwa ajili ya kukatwa. Lakini bosi huyo mwanaume ndugu yake, sijui rafiki yake mmoja ni Edgar, labda anaweza kujua aliko sasa hivi. Ndio. Kumbe basi ngoja nijaribu kumuuliza. Sawa bosi. Walimaliza kuzungumza na kisha kukata simu ile. Shuga naye atakuwa ameenda wapi leo? Mbona naye bambanyana mambo mapema namna hii? Na iwe hivyo kaenda kwa mchumba wake kweli. Si ikawa kaenda kwa michipuko mingine tu ikawa ni shida. Sherehe tuliyosubiri kwa muda mrefu sana tutaisikia tu kwenye bomba. Rosie alizungumza vile kwa akiwa anaachia kicheko kabla ya kuiacha simu pale sebuleni na kuzipiga hatua kurejea jikoni ambako alikuwepo awali. Katikati ya usiku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kuna baba mwenye nyumba yuko wapi? Hivi asikii kuelezwa harufu za mayai visa yanayopasuliwa humo ndani? Sauti ile iliyotoka kwa namna ya kunong'ona ilipenya moja kwa moja katika sikio la Dominic ambaye huyu alikuwa amelala kifudifudi tu na kuliacha sikio lake moja juu. Na watakuwa hayupo nini, maana sijaona hata taa inawashwa tangu usiku ulipoingia. Akaipokea na kauli ile nyingine kabla ya kufumbua macho yake. Giza tu ndilo ambalo alikuwa amekumbana nalo. Mara kazisikia kelele za watu wale aliokuwa anawasikia awali. Safari hiyo alikuwa anazozana hivi. Akanyanyua na kisha kuketi kitako huku akiwa anasikilizia kwa makini sauti zile. Alikuwa amezifahamu kabisa sauti zile. Zilikuwa ni sauti za wapangaji wake wawili, wale ambao walikuwa wamekutana nao asubuhi kipindi akiwa anaelekea kazini, yani Bonge pamoja na mwenzake.
Lakini kadri alivyokuwa anazidi kuzisikiliza sauti zile, ndivyo zilivyokuwa zinazidi kupotea na hatimaye kubaki kimya kabisa. Alitoa mikono yake pale ambapo alikuwa amejiketisha kwa lengo la kujitambaza kusudi ashuke kitandani pale ambapo alikuwa amelala. Lakini hola, alishangaa kujikuta kwamba alikuwa amekamata mchanga mkavu kabisa. Akashtuka sana na kujishtukia mapigo ya moyo wake yanaenda mbio kweli kweli. Sauti za ndege pamoja na vidudu vingine vya porini ndizo zilivyokuwa zinatawala masikioni mwake kwa muda ule, na huku alikuwa anahema kwa kasi akiwa ananyanyuka kutoka pale chini alipokuwa ameketi. Alijishika na kisha kujikagua kama alikuwa na nguo ama la. Hakuwa na uwezo hata kujiona kutokana na giza nene ambalo lilikuwa limetawala muda ule. Ndipo sasa alipotambua kwamba alikuwa amevaa mavazi ambayo kwa haraka haraka alitambua kwamba lilikuwa ni shati ambalo alikuwa amechomekea kwenye suruali ya jinsi yenye vyuma vyuma vya urembo kiunoni hivi. Ni wapi alikuwa amepata suruali hiyo wakati katika kumbukumbu yake hakuwahi kabisa kuwa na suruali ya namna hiyo? Alikuwa anajiuliza vile na kukumbuka, lakini hakufanikiwa kabisa kukumbuka. Chini alikuwa na viatu vya kufunika vyenye uzito fulani hivi. Akajikuta akiwa anapanua kinywa chake kwa sauti yenye kudong'ona, "Dabonge, Dabonge." Alikuwa anaita vile Dominic, lakini bado kulikuwa kimya tu. Hata vile vidudu pamoja na ndege waliokuwa wanapiga kelele awali wakatulia. Walikuwa wanaisikilizia tu sauti ile ya Dominic ambayo alikuwa anamuita Dabonge. Dominic alizidi kupagawa, akajikuta akiwa anaanza kuzipiga hatua za uangalifu kutafuta njia zitakazoweza kumtoa katika eneo hilo. Mapigo ya moyo wake ndiyo kelele pekee ambazo hizo alikuwa anazisikia ndani ya masikio yake kutoka mahali pale ambapo alikuwa anahisi huenda kukawa ni ndani ya msitu wenye vichaka vidogo vidogo. Wakati akiwa anatembea kwa hatua zile za uangalifu kusudi asije akakumbana na miti na vichaka vyenye miba. Toto zake za pua zilianza kukumbana na harufu ya jasho lenye kukera. Ni kama mmiliki wa jasho hilo alikuwa ametoka kwenye shughuli nzito sana ama mazoezi ambayo alikuwa amemtoa jasho. Alisimama Dominic. Mara akazipakia sauti za nyayo zenye buti zilikuwa zinakanyaga miti karibu na eneo hilo. Alijitahidi sana kujikausha eneo hilo ili kusudi asiweze kuonekana, na hofu ilikuwa inaendelea tu kwamba ndani ya moyo wake. Ghafla akasikia sauti ikiwa inazungumza. "Kaa chini babu. Haona watu wote wamekaa chini hapa ama wewe unataka kutunyonya damu tu hapa?" Dominic alishtuka sana mara baada ya sauti ile ilikuwa inaonyesha kwamba muongeaji hakuwa mbali na mahali pale. Sauti ile ilipokelewa na kelele za vicheko vya wanaume ambao hawakuwa mbali kabisa kutoka katika eneo hilo. Bado alibaki akiwa anashangaa tu ni akina nani waliokuwa wanazungumza pasipokuwaona. Wakati akiwa anahangaika kutafuta, ndipo alipojistukia nguvu fulani ikimlazimisha kuketi chini bila kuguswa. Alikaa chini Dominic, na safari hii alishangaa mara baada ya kuketi mahali ambapo kulionyesha utofauti na pale ambapo alikuwa amenyanyuka awali. Alibaki tu ameduaa sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaenda kutokea katika maisha yake. Basi ndio hivyo bwana. Bila kijana alivyoamka akajikuta yuko ndani ya msitu ule alienda kutafuta dawa, na tena ilikuwa ni katikati ya usiku. Ehe, ikawaje sasa? Dominic ambaye alikuwa akianza kusinzia chini pale ambapo alikuwa ameketi, akajikuta akiwa anafumbua macho yake mara baada ya kusikia sauti hizo za watu akiwa anazungumza. Mara baada ya usingizi ule kumuondoka kabisa katika macho yake, akajikuta sasa akiwa anashangaa mara baada ya kukumbana na watu kadhaa walioketi kwenye bodi ya pickup, na kwa alikuwa anacheza cheza kutokana na kutembea kwa gari hiyo. Na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu wale ndani ya gari, na tena alikuwa amelipakata begi dogo jeusi katika mapaja yake. Macho yake yaligongana na mzee aliyeketi mkabala na alipokuwa ameketi yeye, ambaye huyu alikuwa anasikilizwa na kila mtu aliyekuwepo kwenye gari hilo. Ni wazi kwamba mzee huyu kuna story ambayo alikuwa anahadithia. Dominic hakuweza kabisa kuyatambua mazungumzo ambayo mzee huyu alikuwa anazungumza. Alikuwa bado tu anajiuliza maswali lukuki katika kichwa chake kuanzia tangu alipozisikia sauti za watu akiwa anazungumza, akahisi kwamba ni wapangaji wake, na pale alipojikuta kwamba alikuwepo msituni na mpaka pale akiwa kwenye gari, tena sio peke yake, kulikuwa na watu wengine wengi tu. Kwa nini, kitu gani ambacho kinaendelea? Akajikuta akiwa anajiuliza mwenyewe kimya kimya tu ndani ya moyo wake. Utakuja kufahamu muda si mrefu. Akastukia akiwa anageuza uso wake kwa nguvu kumtazama mzee huyu aliyekuwa ameketi mkabala wake mara baada ya kutoa sauti ambayo ni wazi alikuwa anamjibu mawazo yale ambayo alikuwa amejiuliza mwenyewe. Aliganda akiwa anaendelea tu kumtazama mzee huyo, lakini mzee huyo wala hakuonyesha kwamba alikuwa na muda naye. Aliendelea tu kuzungumza akiwa anaotazama wale watu kwa zamu. Lakini ndio hivyo, inaonyesha kwamba yule kijana hakuwa na uzoefu na kazi zile. Ehe, nirudishe upande wenu sasa. Mmejifunza kitu gani kupitia hadithi hii ya huyu bwana Nico? Mzee huyu alikuwa anaendelea tu kuzungumza huku akiwa anawakodolea macho watu waliokuwa wanamsikiliza kwa umakini kwenye gari hilo.
Mmoja alinyosha mkono wake juu, ishara kwamba alikuwa anahitaji kujibu swali hilo ambalo mzee alikuwa ameuliza mara baada ya kumaliza kuhadithia hadithi yake. Mzee akamchagua mwanaume huyo na kisha kujibu swali hilo. Alianza kuzungumza mwanaume huyo. Mimi naona hapo tunaaswa vijana tuwe makini sana na wanawake, na tena tunapoagizwa kazi na wakubwa zetu. Na wanawake wanaweza kutupandisha ama kutushusha vile vile. Naam. Sasa nadhani mmenielewa. Tuwe makini na nani? Na wanawake. Wote wakajibu vile kwa sauti isipokuwa Dominic ambaye huyu alibaki tu amedua vile vile, asijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Huyu mzee ndio yule mpangaji wangu ama? Lakini hapana, ama atakuwa ni yule ambaye alinielekeza kwake. Lakini sidhani. Sasa huku nitakuwa naenda wapi na muda huu usiku kwamba la mwezi? Bado Dominic alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali magumu yasiyokuwa na majibu wakati akiwa anaendelea kutazama huko na kule tu. Aligandisha uso wake kumtazama mzee yule aliyekuwa anaendelea tu kutamba kwa mazungumzo ya hapa na pale aliyokuwa amekausha mbavu kwa vicheko kwa wasikilizaji wake. Aligandisha macho yake kumtazama mzee huyo kwa makini kweli kweli. Kadri alivyokuwa anazidi kumtazama mzee huyo, ni kama hisia za kumfahamu zilikuwa zinamjia, lakini hakuwa anakumbuka kabisa ni wapi ambapo aliwahi kukutana naye. Mzee aliendelea tu kuzungumza bila kutambua kwamba alikuwa akitazama kwa tafakari kubwa. Hivi mzee ni nani huyu? Ndio niliagizwa kwamba nitakuja kumkuta huko Lindi nini? Alafu jina lake nimeshalisahau tayari. Anaitwa nani vile? Anaitwa Kisambwike. Dominic aliyetoa macho kwa mshtuko mkubwa sana kwa akiwa anazidisha utata katika moyo wake mara baada ya kumsikia mzee huyu akiwa anamsaidia kutamka jina la mtu ambaye alikuwa anamuwaza ndani ya nafsi yake, wala hakuwa anazungumza mdomoni, yalikuwa ni mawazo tu katika moyo wake. Na kumbukumbu zilimjia kabisa kwamba jina hilo ambalo babu huyo mtoa hadithi alikuwa amelitaja ndilo hilo hilo ambalo alikuwa ameelezwa na mzee Kobe. Wasiwasi ulimvaa sana huku akiwa anazidi kumtumbulia macho mzee yule kwa makini wa kujaribu kutambua ni jambo gani alikuwa anazungumzia kiasi cha kuendana na majibu ya maswali ambayo yeye alikuwa anajiuliza ndani ya nafsi yake. Sasa we muda huo unatakiwa ulale, ile ukifika tu kule Mkwera inabidi umuulizie huyo mzee. Na wala usiwe na wasiwasi kabisa labda utapitishwa ama nini, ukifika tu tutakujuza. Dominic aliyetoa macho kwa mshangao sana akiwa anamshangaa mzee huyo ambaye muda ule alikuwa anazungumza na yeyote ule isipokuwa yeye tu moja kwa moja, na kwa alikuwa anatazamana tu nyuso zao. Lakini ghafla akiwa anaendelea tu kumshangaa mzee huyo, akajikuta akiwa anakumbwa na usingizi mzito ambao ulioingiza maluelue katika macho yake. Uono taratibu ulianza kupotea na hatimaye akawa haoni kabisa. Maskini pole, lala tu hapa. Sauti kutoka kwa mtu wa pembeni upande wa kulia ilisikika vile, lakini sauti ile kidogo ilimchanganya sana Dominic, kwa sababu sauti ile ilikuwa ni sauti ya kike na hapo awali hakukuwa na mwanamke yeyote aliyemuona katika eneo hilo. Lakini alishindwa kabisa kufanya lolote hata kumtazama kwa sababu tayari usingizi mzito ulikuwa umeshamvaa. Akajikuta akiwa anakilaza kichwa chake mapajani kwa binti huyo pembeni yake. Hisia za kwamba ni kweli alikuwa juu ya mapaja ya mwanamke zilimjia Dominic. Usingizi mzito ulimvaa pale pale. Kelele za watoto pamoja na pilika pilika za watu waliokuwa wakipita pita ndani ya jengo la hospitali ya mkoa wa Lindi inayoenda kwa jina la Sokoine zilimfikia mwanaume mmoja huyu ambaye alikuwa amelala mapumzikoni katika moja kati ya kitanda katika hospitali hiyo. Aliyafumbua macho yake kwa nguvu kabla ya kuganda akiwa anaangaza angaza ndani ya chumba hicho cha mapumziko. Akajinyanyua kwa nguvu na kuketi kitako mara baada ya kutambua kwamba yuko ndani ya chumba cha hospitali. Yaani niko hospitali? Asante kwa nimefika fikaje hapa? Kabla hajapata majibu ya swali hilo ambalo alikuwa amejiachia mwenyewe kwa sauti kuu, alishtukia mlango wa chumba hicho ukiwa unafunguliwa. Aliaganisha macho yake kutazama mlangoni pale mtu ambaye alikuwa amefungua mlango, ndipo alipokutana na binti mdogo mwenye mavazi ya kitabibu akiwa amesimama mlangoni hapo, na kwa alikuwa amelijenga tabasamu pana tu usoni mwake. Yo Dominic, kumbe umeshaamka eh? Alizungumza pale yule binti huku akiwa anazipiga hatua kutokea pale mlangoni na kumsogelea mwanaume yule ambaye alikuwa ameketi kitako tu pale kitandani. Dominic, umelitambua vipi jina langu? Aliuliza pale Dominic huku akiwa anamtazama binti yule ambaye alikuwa akija upande wake. Binti aliacha tabasamu kabla ya kusimama pembeni ya mwanaume huyo baada ya kumfikia. Ina maana hukumbuki chochote kuhusu masaa machache nyuma yaliyopita? Hapana. Alizungumza pale kwa akiwa anatikisa kichwa kabla ya kumtupia swali akiwa anamtazama usoni kwa makini. Kwani kumetokea kitu gani?
Na mimi nimefika fika vipi hapa? Binti aliacha tabasamu pana kinywani mwake kabla ya kutua mkono wake katika sehemu ya nyuma ya shingo ya Dominic. Pole sana Dominic. Mimi ni muuguzi, lakini pia masaa machache yaliyopita tulikuwa wote kwenye basi nikitokea Dar es Salaam. Nilifuata jambo langu kule ambalo niliagizwa na wakubwa zangu. Alizungumza pale ule binti huku akiwa anatulia kidogo kumsoma Dominic usoni kwa kumtazama. Dominic alibaki tu akiwa anaendelea kupokea maelezo ya binti huyo. Binti aliendelea tu kuzungumza. Kwanza kwa jina mimi naitwa Mazoea. Nilipokuwa nawe kwenye gari muda mchache mara baada ya kuzama ndani ya basi na kuketi siti moja, tulitokea kuzoeana sana, na ndipo sasa ukajitambulisha kwamba unaitwa Dominic na mimi nikakwambia kwamba naitwa Mazoea. Umeshakumbuka eh? Dominic aliganda kujaribu kuvuta taswira ya tukio hilo, lakini wapi? Hakuna kumbukumbu yoyote iliyomjia kuhusiana na tukio hilo, zaidi tu ya tukio lile la kujikuta yuko msituni na baadaye kutokea kwenye pick-up tu. Binti aliendelea mara baada ya kuona mwenzake atoe ushirikiano katika kujibu swali ambalo alikuwa amemuuliza. Basi ndio hivyo Dominic. Safari ilivyoanza tu ukaona jinsi kutapika na haikuchukua muda mrefu ukaanza kutapika. Baada ya nguvu zikakuisha kabisa, ndipo nikakwambia lalia basi mapaja yangu. Ukalaza kichwa chako, lakini cha ajabu ni kwamba hukuweza kabisa kurejewa na fahamu. Hata mara baada ya kufika huko pia haukurejewa na fahamu. Ndipo sasa nilipofanya maamuzi ya kukuleta katika chumba hiki kwa ajili ya mapumziko. Alizungumza vile ule binti huku akiwa anamaliza na tabasamu pana usoni mwake. Dominic alipojaribu kuvuta kumbukumbu kuhusu tukio hilo la kulalia mapaja ya binti, aliweza kulikumbuka ndio kwamba lilikuwa limetokea, lakini hakukumbuka kabisa mwanzo wa tukio hilo kama ambavyo huyo binti alikuwa amemweleza. Aliyapeleka macho yake usoni mwa binti huyo na kuyagandisha. Wakati akiwa amegandisha tu kumtazama binti huyo aliyetambulika kwa jina moja tu la Mazoea, kuna sura ambayo haikuwa ngeni kabisa machoni mwake, ilikuwa ikiambaa katika mboni za macho yake. Dominic, umesema kwamba unaitwa Mazoea eh? Binti halikumfikia kabisa swali hilo kwa sababu tayari alikuwa ameshafika mlangoni. Alifunga mlango na kisha kutokomea. Dominic aliganda tu kwa akiwa anatafakari ni kitu gani ambacho kinaenda kumtokea. Akajikuta akiwa ameinamisha kichwa chake chini alipokikutanisha na viganja vya mikono yake ambayo hiyo alikuwa ameikinga. Mara akasikia kuna sauti inaongea. Hauna haja ya kuendelea kufikiria sana. Hicho ndicho kituo chako cha kwanza kabisa kuelekea kazi ambayo tumekutuma. Huyo binti ndiye atakayekusaidia kumpata Siwajibu. Alijikuta akiwa anashtuka Dominic na kisha kunyanyua kichwa chake kwa nguvu kiasi cha kutaka kudondoka kutokea pale kitandani. Alisimama kwa miguu yake pale sakafuni huku akiwa anaangaza angaza ni wapi sauti ile ya mtu aliyekuwa anafahamu kabisa ilikuwa imetokea. Hakufanikiwa kabisa kumwona mtu yoyote aliyekuwa ametoa sauti ile, lakini sauti ile haikuwa ngeni kabisa katika masikio yake. Mmiliki wa sauti ile alikuwa ni Manfred. Mbona sasa anachanganyikiwa hapa? Aliyenileta mimi hapa sasa ni nani? Ni bosi ama ndo yule mzee? Alijiwazia vile Dominic huku bado akiwa katika mkanganyiko mkubwa kweli kweli. Kumbuka kwamba ni msitu wa Gwizuru, ikiwa ni season ya 3. Na huyu ni Dominic aliyekumbana na mtihani mara baada ya kulazimishwa na mzee mpangaji wake aingie kule msituni Gwizuru. Na huko pia bosi wake Justin kwa wakati ule ule alikuwa amemtuma katika mji wa Lindi akamtafutia kipenzi cha moyo wake Siwajibu, na tayari ameshafika katika mji ule wa Lindi. Je, atafanikiwa kutimiza yote mawili aliyotumwa na watu wawili tofauti? Na ni nani aliyemleta ndani ya mji ule kati ya mzee Kobe ama Justini? Tuendelee kuwemo. Sasa wakati Dominic akiwa bado tu ameduazika, mara kuna sauti ilipenya katika masikio yake kutoka upande wa nje wa chumba kile. Sasa toka. Toka haraka sana katika eneo hilo, nenda nje, utakutana na bodaboda upande wa ng'ambo kulipo na pabu. Panda hiyo bodaboda bila kuzungumza naye, basi atakupeleka kwa Babu Kisambwike. Dominic mwanzoni hakuelewa kabisa maelezo hayo alikuwa akipatiwa nani, lakini aliposikia jina Babu Kisambwike, hapo ndipo alipoamini kwamba maelezo hayo yeye ndio alikuwa anapatiwa. Aliangaza macho yake chini na kisha kuvitafuta viatu vyake alivyopachika kwenye miguu yake. Mara baada ya kuviona, alianza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni, lakini alipokumbuka kwamba alikuwa na begi mle garini, aliposhtuka kabla ya kulala tena, ndipo aligeuza uso wake kujaribu kutafuta begi hilo ndani humo lilikuwa wapi, lakini hakuweza kabisa kuliona. Akapotezea akijiaminisha kwamba huenda yalikuwa ni mawazo tu na hakuwa na begi hilo kama ambavyo yalikuwa mwanzo. Aligeuza uso wake mbele na kisha kukamatia mlango kwa mkono wake wa kuume, aliuvuta na kisha kutoka ndani ya chumba hicho ambacho alikuwa ameaminishwa kwamba ilikuwa ni hospitali. Na ile anatoka tu alishangaa mara baada ya kukutana na barabara kubwa, na huku ng'ambo yake kulikuwa na pabu ambayo ilikuwa imeandikwa kwa maandishi makubwa Mitefuni Pabu. Gari kubwa za mikoani ndizo zilikuwa zinakatiza katika barabara hiyo.
Wakati akiwa ameduazika tu kutazama mandhari ya eneo hilo, ndipo wazo sasa la kutazama nyuma lilipomjia Dominic. Aliduazika zaidi kwa sababu alikuwa anaamini kwamba alikuwa ametoka katika chumba hicho cha mapumziko, basi angeweza kutoka katika upande mwingine wa wodi ndani ya hospitali hiyo, lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Hata alipogeuka nyuma alibaki ameyatoa macho kwa mshangao tu mara baada ya kukutana na watu wakiwa wanaendeleza na pilika pilika zao karibu na eneo hilo ambalo ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni stendi ya magari na sio tena hospitali kama ambavyo alikuwa anajua mwanzo. Na tena ilikuwa ndio kwanza jua linaanza kuchomoza. Kelele mbalimbali ikiwemo honi za magari ndizo ambazo zilikuwa zimetawala katika eneo hilo. Zilikuwa zinawahimiza wasafiri kufanya haraka kabla safari haijaanza. Ebo, akajisemea vile Dominic kwa mshangao sana, huku akiwa anageuza shingo yake kutazama eneo hilo ambalo alikuwa amekumbana na pabu hapo awali. Alishtuka kidogo mara baada ya macho yake kutua kwa bodaboda aliyokuwa ameegesha bodaboda yake na huku akiwa ameketi juu ya bodaboda hiyo. Alishtuka kwa sababu alipotazama awali katika eneo hilo hakuwa amemuona huyo bodaboda, na alipotazama mara hii ya pili ndio alikuwa amemuona. Ndipo sasa aliyakumbuka maneno yale ambayo alikuwa ameyasikia mle ndani ya chumba cha mapumziko hospitalini. Alianza kuzipiga hatua kumwendea yule bodaboda mara baada ya kukumbuka maneno hayo kupitia kichwani mwake. Alisimama kwenye barabara hiyo kabla ya kuvuka akiwa anatazama huko na kule, lakini wakati macho yake akiwa ameyapeleka upande wa kulia wa barabara hiyo, alikumbana na mtu aliyekuwa anamfahamu kabisa. Mzee. Akajikuta akiwa anajisemea vile kwa sauti ya chini, huku akiwa anaendelea tu kumtazama mzee huyo ambaye hakuwa mwingine, alikuwa ni mzee Kobe. Kobe aliacha tabasamu kabla ya kumpungia mkono Dominic na kisha kumuaga. Dominic alibaki tu ameganda asielewe kabisa kilichokuwa kinamtokea kilikuwa ni kitu gani. Aliyafinya finya macho yake kusudi kumpatia nguvu kuendelea kutazama vizuri. Hilo lilikuwa ni kosa, kwa sababu mara baada ya kutuliza macho yake kumuona vizuri mzee Kobe hakuweza kabisa kumuona tena mzee huyo, na hata alipotaka kumtafuta vizuri hakumuona tena. Akajikuta mapigo ya moyo wake yakienda mbio kweli kweli. Aligeuza uso wake kule ng'ambo kulipokuwa na bodaboda, bado alimuona akiwa anaendelea tu kuketi juu ya chombo kile. Akazipiga hatua kuvuka barabara kumfuata mara baada ya kuhakikisha usalama wake, huku akiwa bado tu kwenye taharuki. Dominic alifanikiwa kumfikia. Aliganda huku bado akiwa anamtazama usoni tu. Bro, aliita pale Dominic mara baada ya kumwona bodaboda huyo akiwa amegandisha macho yake pasi na kupepesa. Alipokumbuka yale maelezo kwamba alielekezwa apande tu bila kuzungumza naye chochote, ndipo Dominic alidandia nyuma ya bodaboda na kisha kuketi. Nipeleke kwa babu Kisambwike. Mara baada ya kuzungumza vile, ndipo alipomwona bodaboda akiwa anajigandua kabla ya kupiga kiki ya mguu wa bodaboda hiyo. Safari kaanza kwa bodaboda hiyo kuifuatisha barabara kuu ya kuelekea upande wa kusini, na huko Dominic alikuwa hajui kabisa ni wapi ambapo alikuwa anakimbizwa. Mara baada ya mwendo mfupi baadaye wakaachana na barabara hiyo ya lami na kuchepuka upande wao wa kushoto kuifuatisha barabara kubwa ambayo hii ilikuwa ni barabara ya vumbi. Pikipiki pamoja na gari za mizigo ndizo zilikuwa zimetawala sana katika barabara hiyo. Bado walikuwa wanazidi kusonga mbele huku kila mmoja akibaki kimya tu asimsemeshe mwenzake kwa neno lolote lile. Jijini Dar es Salaam, minong'ono ya hapa na pale ilikuwa inatawala ndani ya jengo moja la kituo cha utangazaji Dar es Salaam. Watu walikuwa wamekaa kwa vikundi vikundi. Ilikuwa ni muda mchache tu mara baada ya wafanyakazi wa shifti asubuhi kuwasili ndani ya kituo hicho. Mara zikasikika sauti za viatu vilivyokuwa na sukuna kuwaelekea watu wale waliokuwa wakijadili jambo fulani hivi kimafungu mafungu. Wote waliacha kuzungumza kile ambacho walikuwa wanajadili na walibaki kimya tu kwa akiwa wanaangaza macho yao kule mmiliki wa sukuna zile alipokuwa anatokea. Macho yao yalikumbana na mwanaume mmoja aliyekuwa ni mnene aliyevalia suti nyeusi katika mwili wake, na huko chini alikuwa amevalia viatu vyenye visigino virefu ambavyo hivi vilikuwa vimekolea kiwi kweli kweli. Alikuwa anatembea tu kwa mwendo wa maringo uliojaa uchovu. Alikuwa ndiye mkurugenzi wa kituo kile, Bwana Mpingo, mwanamume mnene mweusi ti aliendana na jina lake la ukoo, Bwana Mpingo. Habari zenu, alitoa salamu kwa akiwa anaelekea mlango wa kuingilia katika ofisi yake. Salama tu bosi, wakaitikia vile salamu ile, huku wengine aliokuwa amewazidi umri wakimdondoshia shikamoo. Edgar, nakuomba mara moja ofisini kwangu, alizungumza pale mzee Mpingo huku akiwa anashika mlango kabla ya kusukuma na kufungua na kuzama ndani. Edgar kutokea katika watu wale waliokuwa wamejiweka mafungu mafungu, akajitoa na kisha kuanza kuzipiga hatua kumfuata bosi wake ofisini. Aliufikia mlango na kisha kufungua na kuzama ndani. Aliketi juu ya kiti mara baada ya kupewa ruhusa na bosi wake. Bosi naye aliketi kwenye kiti chake mara baada ya kupangusa vumbi. Alishusha pumzi ndefu mara baada ya kuketi pale kwenye kiti. Naam Edgar, niambie.
Alizungumza pale bosi huku akiwa anafunua funua baadhi ya mafaili yaliyokuwa mbele juu ya meza yake. Safi tu bosi, alizungumza pale Edgar huku akiwa anamtazama bosi wake kwa umakini kweli kweli. Kuna masuala fulani hapa nilikuwa nahitaji kufahamu kidogo, na nina imani wewe ndio mtu pekee unayeweza kunisaidia baada ya Rose. Edgar akaweka umakini mkubwa sana kumsikiliza bosi wake Mpingo. Usiku wa kuamkia leo hii nilipigwa simu na sijui ndo kaka yake yule, sijui ndo baba yake, whatever, lakini ni ndugu Aisha. Bosi alinyamaza kidogo huku akiwa anamtazama Edgar usoni. Edgar naye aliongeza umakini kumsikiliza bosi wake. Bosi aliendelea tu kuzungumza. Alikuwa ananiuliza kuhusiana na Aisha kwa sababu mpaka muda huu ananipigia simu hakuwa amewasili nyumbani. Sasa akawa ananiuliza yuko wapi, nikakosa kabisa majibu. Kwa hivyo nikaomba niwasiliane na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni walio karibu na huyo bibia kusudi kama wanaweza kunisaidia kujua Aisha yuko wapi. Kati ya watu niliowapigia sasa, mmoja wao alikuwa ni Rose, lakini naye akaniambia kwamba afahamu yuko wapi Aisha, lakini akanipatia ushauri mzuri ambao nimeamua niufuatishe. Alinyamaza bosi akiwa anaruhusu mafunda ya mate ya penye katika koo lake. Edgar bado alikuwa anaendelea tu kumtazama kwa umakini kusubiri lengo la yeye kuitwa mahali pale lilikuwa ni lipi. Kabla hajaendelea, mlango wa kuingilia pale ofisini uligongwa na binti aliyevalia mavazi nadhifu ya kiofisi aliingia katika ofisi ile. Oh, Messi, karibu. Bosi alizungumza vile akiwa anamkaribisha binti huyo huku akiwa anasababisha Edgar ageuze shingo kumtazama binti huyo. Asante sana bosi, alizungumza vile ule binti huku akiwa anazipiga hatua kuwasogelea. Shikamoo bosi, alitoa salamu ile mara baada ya kusimama mbele ya meza ya bosi wake ambapo alikuwa ameifikia. Marhaba, ujambo? Sijambo. Mambo Edgar? Safi tu. Binti yule aligeuza uso wake kumtazama bosi wake mara baada ya kumsalimia Edgar pia. Bosi, aliita vile ule binti. Bosi akaweka umakini kumsikiliza binti huyo. Ni kahawa au chai? Tupatie kahawa au vipi Edgar? Alizungumza vile bosi huku akiwa anamtazama Edgar. Ya bosi, asante sana. Ya tulete hizo kahawa. Binti akazipiga hatua kuondoka katika ofisi ile. Bosi akaendelea tu kuzungumza mara baada ya binti yule kutoka pale ofisini. Nimepata taarifa kwamba kumbe Aisha anayetaka kuolewa naye ni ndugu yako kabisa. Yaani kweli kabisa bosi, ni binamu yangu kabisa. Ehe, hapa safi. Sasa tunaweza kuwasiliana na jamaa, labda pengine Aisha yupo huko kwa mwenzake wanazoeana zoeana. Alizungumza vile bosi huku akiwa anaachia kicheko ambacho hiki kilipokelewa na Edgar kabla ya kuendelea. Ya kwa hivyo mimi nilikuwa naona kwamba tuwasiliane na huyo bosi wako ili tufahamu kama yuko na Aisha ama la. Maana vijana nyinyi mna mambo yenu ya pekee yenu nyie. Edgar akazishusha pumzi ndefu kabla ya kuanza kuzungumza pia. Bosi, kwanza nikwambie tu kwamba taarifa hizo alinipatia Rose usiku wa jana, na aliponipatia tu mimi sikutaka kabisa kulaza damu. Nikaamua kumtafuta hewani huyo ndugu yangu, lakini cha ajabu ni kwamba namba ilikuwa inapokelewa tu, lakini sauti ambazo sikuwa nazielewa kabisa ndizo ambazo nilikuwa nazisikia. Nilikata na kupiga tena mara nyingi tu, lakini bado mambo yalikuwa ni yale yale. Sikulaza damu. Asubuhi ya leo hii boss, nimeenda nyumbani kwake, lakini bahati mbaya sikukutana naye, na kwa taarifa nilizopewa nikaambiwa kwamba amesafiri. Ndipo sasa tulikuwa tunajadili na wafanyakazi wenzangu hapo nje swala hilo, maana mpaka sasa Aisha hajafika ofisini. Edgar alimaliza kueleza vile huku akiwa anamtazama bosi wake usoni. Kwa hivyo asubuhi hii ulijaribu kumpigia tena huyo ndugu yako ama namna gani? Hapana, sijajaribu tena kumpigia. Hebu leta namba zake nijaribu kumpigia na mimi hapa. Alizungumza pale bosi huku akiwa anahangaika kutoa simu yake mfukoni. Edgar naye akaingiza mkono wake mfukoni kuitoa simu yake. Aliikamatia tayari kwa kumpatia bosi wake namba za simu za ndugu yake. Bosi naye pia akajiandaa kuichukua nambari ile. Akapatiwa na kisha kuzipiga zile namba. Aliweka simu sikioni kusikilizia tu. Mara baada ya muda kidogo aliigandua simu ile kutokea kwenye sikio lake na kumtazama Edgar kwa macho aliyojaa mshangao kweli kweli. Edgar naye akajikuta akiwa anatoa macho kumshangaa bosi wake kabla hajakumbana na swali. Una uhakika nambari hii ni yenyewe Edgar? Ndiyo bosi. Kwa nini? Kwani umeambiwa kitu gani? Bosi alishtuka vile huku akiwa anakata na kuipiga tena kuiweka sauti ya nje, yani loudspeaker. Edgar naye akayatega masikio yake kuweza kutambua kile ambacho kimemfanya bosi wake atoe macho pima kilikuwa ni kitu gani. Karibu sana katika ulimwengu wa kuzimu. Samahani mteja unayejaribu kumpigia hawezi kuunganishwa naye kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. Asante. Edgar aliyatoa macho kwa mara nyingine tena huku nywele za utosini zikisimama dede. Alishtuka sana mara baada ya kusikia naye ujumbe ule kutoka kwenye simu ile. Hebu hujakosea kuandika hizo namba kweli bosi?
Kajikuta akiwa anauliza vile Edgar huku akiwa anachukua simu yake ambayo tayari alikuwa ameweka ndani ya mfuko wa suruali yake. Si hizi hapa, bosi alizungumza pale kwa akiwa anataja nambari zile. Edgar alipojaribu kuzifananisha nambari hizo na zile ambazo alikuwa ametaja bosi wake, zilikuwa ni zile zile ambazo alikuwa amesevu katika simu yake kwa jina la Domi. Akajikuta mapigo ya moyo wake akiwa hayako sawa kabisa. Uoga ulianza kumwamba katika moyo wake, ndipo alipojaribu kuzipiga tena nambari zile kwa kutumia simu yake. Upande wake haikuwa inaita wala kufanya jambo lolote zaidi ya kubaki kimya tu, huku mwishoni ikipiga kelele sambamba na kuandika network busy. Vipi tena? Alipokelewa na swali hilo kutoka kwa bosi wake mara baada ya kuishusha chini simu yake kutokea sikoni mwake. Hakuna majibu yoyote zaidi ya network busy boss. Yaani hapa najua lazima kutakuwa na tatizo hapa. Kwani kuna historia yote mbaya ya huyo ndugu yako huko nyuma? Labda alishawahi kufariki hivi baadaye akarejea katika mazingira ya kutatanisha? Hapana kabisa boss, kwa kweli. Yaani ndo hata mimi nashangaa kwa taarifa hiyo boss. Sijui imepatwa na shida gani simu yake. Bosi akaziachia pumzi ndefu kabla ya kuamua kuzungumza huku akiwa anaegemeza mgongo wake kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Basi ngoja tusubirie tuone hizi siku mbili tatu kama Aisha atarejea ama atarejea. Na kama atarejea basi inatubidi tushirikiane na familia yake kuweza kumtafuta. Lakini bosi, umembana vizuri Rose aseme? Maana wanawake bwana wana mambo yao hawa. Japokuwa anataka kuolewa usikute kuna mambo bado alikuwa hajamaliza. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba huenda yupo kwa huyo mwanaume mwingine huko. Sasa mimi nilikuwa nimewaza kama ulivyowaza wewe, lakini Rose ameshindwa kabisa kuonyesha ushirikiano. Sijui ni kwamba kweli hafahamu ama ndo anaficha ficha siri, bado sijajua. Ngoja kwanza mimi nitazungumza naye kiutulivu, alafu ataniambia tu. Nashukuru sana kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi. Alizungumza pale bosi huku akiwa anakamatia kalamu mezani mwake na kuiegemeza mikono yake kwenye meza, na kwa alikuwa anafungua moja kati ya faili ambalo lilikuwepo pale juu ya meza. Sasa wewe bwana unaweza kwenda tu. Kawaambia wenzako waendelee na kazi kama kawaida, na sitaki tena kuwaona katika hali ambayo wakati naingia nimewaona nayo. Sawa sawa. Sawa bosi. Alizungumza pale Edgar huku akiwa anavuta kiti nyuma kabla ya kujiinua. Akajitoa kwenye kiti hicho na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea nje ya ofisi ile. Alikuwa anamwacha bosi wake akiwa anapitisha macho yake katika baadhi ya nyaraka ndani ya faili ambalo hili alikuwa amelishika tu pale mezani kwake. Mara baada ya mwendo mrefu, hatimaye Dominic akiwa juu ya bodaboda ile nyuma ya mgongo wa jamaa ambaye hakuwa anazungumza neno lolote tangu alipoanza safari, walifanikiwa kufika. Jamaa alisimamisha bodaboda nje ya kijumba kikuu ambacho kilikuwa hakijaezekwa, hata paa la juu pia lilikuwa halijaezekwa. Pembeni hakukuwa na dalili zozote kuonyesha kwamba kulikuwa na makazi ya watu zaidi ya nyasi ndefu kwa fupi tu ambazo hizi zilikuwa zimekauka tu, zilikuwa zinalisabahi eneo hilo. Jamaa aligeuza uso wake na kumtazama Dominic ambaye huyu alikuwa bado juu ya bodaboda. Na hata mara baada ya jamaa kuisimamisha bodaboda hiyo, bado Dominic alikuwa juu ya bodaboda hiyo vile vile. Dominic naye aliagandisha macho yake kumtazama jamaa huyo na kusababisha watazamane. Umeshafika. Kwa mara ya kwanza kabisa ndipo jamaa yule alizungumza vile. Dominic aliangaza macho yake huko na kule kujaribu kutazama kama ataona makazi ya watu katika eneo hilo, lakini hakuna chochote kile kilichomwashiria kwamba alikuwa amefika. Ni hapa? Akajikuta akiwa anamwachia swali jamaa huyo asionesha hata tone la tabasamu. Si unamtaka babu Kisambwiki ama? Ndio. Basi ndo hapa. Alibaki tu akiwa amedoa Dominic huku akiwa anateremsha miguu yake ardhini. Alifanikiwa kushuka na kusimama huku bado alikuwa anashangaa tu. Sasa bro, huyo mzee mwenyewe ndo yuko wapi hapa? Mimi sijui. Wewe si umemtaka babu Kisambwike? Ndio. Basi ndo hapa. Alizungumza pale bodaboda huku akiwa anapiga kiki pikipiki yake ambayo ilikuwa imezima mara baada ya kuwasili katika eneo hilo. Dominic alishusha pumzi nzito, pumzi ambazo zilikuwa zimeashiria uoga ndani yake. Jamaa huyu alivuta mafuta akiachia vumbi katika eneo hilo tu. Sekunde chache baadaye Dominic akajikuta yuko peke yake asisikie sauti yoyote iliyokuwa inaashiria pikipiki iliyokuwa imeondoka muda mfupi uliopita. Alisimama sijui kabisa ni wapi pa kuanzia kumtafuta mzee huyu ambaye alikuwa ameagizwa kwamba ndiye atakuwa ni mwenyeji wake mara baada ya kufika kule Lindi. Akiwa katika eneo hilo tu amesimama asinyanyue hata hatua moja. Mara ishara ya kwamba kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake zilimjia, ndipo aligeuka kwa nguvu kutazama kule nyuma. Ha! Akajikuta akiwa anaacha ukunga wa kelele Dominic huku akiwa anataka kuanguka mara baada ya kukutana na kiumbe ambacho hakikuwa kinaeleweka kabisa. Kilikuwa kimesimama kinamtazama tu. Alikuwa ni binadamu, Lakini hakuwa na macho aliyofanana kabisa na binadamu. Macho yake yalikuwa yanafanana kabisa na macho ya paka, isipokuwa yenyewe alikuwa anafumba na kufumbua kama kawaida kama alivyokuwa binadamu. Kinywani alikuwa amejawa na damu zilizokuwa zinavuja kuelekea kidevuni mwake mara baada ya kukifungua kinywa hicho chenye meno chonge yaliyofanana kabisa na meno ya simba. Dominic alibaki tu akiwa anatetemeka kwa hofu kubwa, na wakati ule alikuwa anaendelea tu kumkodolea macho yule kiumbe aliyekuwa haeleweki kabisa kama alikuwa ni binadamu ama hakuwa binadamu. Vampire. Akilini mwake akajikuta akiwa anatamka wakati akiwa anaendelea tu kumkagua kiumbe huyu aliyebaki akimkodolea macho yenye kuogofya kweli kweli. Bado Dominic alikuwa amebaki tu anamshangaa kiumbe huyo huku akiwa anatetemeka. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kupotea, ndivyo kiumbe yule alivyokuwa anabadilika taratibu kutokea katika muonekano wake wa kuogofya. Alikuwa anaweza kubadilika kwenye macho, hatimaye meno. Mwisho wa siku alibadilika na kwa binadamu mmoja muonekano wa kizee. Alitokea kutokea katika muonekano wa kiumbe yule wa awali na kwa binadamu sasa. Dominic alishtuka kidogo kwa asielewe kabisa kile ambacho alikuwa anakiona kilikuwa ni kweli au bado alikuwa ni kwenye mfululizo wa ndoto ambazo alikuwa anaamini kwamba alikuwa anaota. Ni Dominic sio? Dominic akajikuta akiwa anatikisa kichwa kukubali kwamba yeye ndo Dominic mara baada ya swali hilo kupenya kwenye ngome za masikio yake kutoka kwa mzee huyo ambaye alikuwa amebadilika kuwa binadamu mara baada ya awali kuwa kama vampire hivi. Nifuate, alizungumza vile ule mzee huku akiwa anazipiga hatua kumpita Dominic na kulielekea lile jengo kuu ambalo halikuwa limekamilika. Dominic aligeuza shingo yake kumtazama huku bado alikuwa katika wasiwasi mkubwa. Macho yaliganda kwa mzee huyu aliyekuwa amevalia msuli mweusi na huko juu alikuwa na singrendi nyeupe chakavu yenye matobo kila kona. Alianza kuzipiga hatua kumfuata huku miguu yake ikiwa haina nguvu za kutosha kabisa. Mzee aliendelea tu kuzipiga hatua na kufanikiwa kuzama ndani ya jengo hilo. Dominic naye alilifika jengo hilo na kuzama hatua chache kutokea pale ambapo alikuwa amezama mzee. Mara baada ya kuingia alibaki tu akiwa amegandisha macho yake kukagua katika eneo hilo la ndani ambamo kulikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametegemea. Bado alikuwa anaendelea kustaajabika akiwa anatazama utofauti wa ndani humo, na huku alikuwa anajaribu kumtafuta mwenyeji wake ambaye muda ule alikuwa tena haonekani katika upeo wa macho yake. Mbele yake kulikuwa na nyumba nyingi sana ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa miti na kisha zilikuwa zimekandikwa kwa udongo huku zilikuwa zimeezekwa kwa nyasi. Aligeuza shingo yake nyuma kujaribu kuangalia kama ataona mlango wa pale ambapo alikuwa ameingilia. Hakuona hilo ambalo alikuwa amekusudia kuliona zaidi ya kuziona nyumba za design ile ile ambazo alikuwa ameziona mbele yake. Alistaajabu tu vile kwa akiwa anageuza uso wake mbele, akajikuta akiwa anashtuka kiasi cha kutaka kudondoka kabisa mara baada ya kugumiana na mtu akiwa amesimama mbele yake. Mapigo ya moyo wake yalikuwa na mwenda kasi yaliyomfanya ashushe na kupandisha kifua chake kwa nguvu. Aliganda tu akiwa anamtazama mwanamwali yule aliyesimama mbele yake akiwa mtupu kabisa, kiasi cha kumfanya hata chuchu zake zilizokuwa zimechongoka kifuani kuonwa na macho ya Dominic. Dominic aliganda tu akiwa anaendelea kumkagua binti yule mwenye rangi nyeusi haswa. Macho yake alitoa katikati ya mapaja yake chini ya tumbo lake. Alikutana na damu zilizokuwa zimechorwa kuzunguka eneo hilo kwa mtindo wa chupi hivi. Aliyapeleka macho yake chini na alikutana na vidole vyake vikiwa vimesimama kutokana na kutokuwa na viatu vyovyote vile. Akaunyanyua uso wake na kugandisha katika uso wa binti ule. Wewe ni nani? Akamtupia swali hilo ambalo lilikuwa limetoka kwa mihemko ya hofu kweli kweli. Mwanamwali yule akaachia tabasamu mara baada ya swali hilo kutoka katika kinywa cha Dominic kupenya katika masikio yake. Akainamisha uso wake chini kabla ya kugeuza uso wake na kisha kuutazama nyuma. Aliugandisha uso wake nyuma huku akiwa anatazama nyumba moja kati ya zile nyumba nyingi ambazo zilikuwepo katika upande ule. Kutazama kule kwa mwanamwali yule kulifanya Dominic naye pia angazie macho yake upande ule kwa mshangao, kutaka kuona kwamba kulikuwa na nini. Hakuna chochote ambacho alichoona zaidi ya nyumba zile tu. Mwanamwali yule aligeuza shingo yake na kutazama pale ambapo alikuwa amesimama Dominic. Nimeagizwa na babu Kisambwike nikufuate. Mapigo ya moyo wa Dominic yalitulia mara baada ya kusikia kauli ile. Mzee huyu hakuwa akimfahamu kabisa, lakini kwa muda mchache jina hilo lilikuwa limeshakuwa maarufu ndani ya kichwa chake kiasi cha kufanya woga kumpotea kila ambapo anamsikia mzee huyo. Yuko wapi? Akajikuta akiwa anauliza pale Dominic. Mwanamwali yule hata hakuzungumza chochote, alifunua tu kinywa chake na kuacha tabasamu mororo katika mdomo wake. Akaonyosha mkono wake wa kuume na kuutoa katika mkono wa Dominic na kuukamata. Akaanza safari ya kuelekea kule ambako alikuwa ametokea, na huko alikuwa na Dominic aliyemkamatia mkono wake tu. Dominic bado alikuwa anaendelea kumkagua mwanamwali yule kusudi ajiridhishe kama ni kweli alikuwa ni binadamu ama alikuwa ni kumbe mwingine tofauti kama yule wa awali aliyemuona pale nje.
Macho yake aliyatua kwenye makalio ya mwanamwali yule aliyokosa nguo hata ya kuongopea tu. Alianza kuyakagua kama yana mzunguko kama ule wa binadamu ama la. Mara baada ya kutazama kule kwa muda mrefu, hatimaye aliyadokoa macho yake na kutazama mbele ambapo alikuwa anapelekwa, na huko bado alikuwa ameshikiliwa mkono wake tu. Safari hiyo iliwapeleka moja kwa moja mpaka ndani ya kijumba kimoja kati ya nyumba zile nyingi ambazo zilikuwepo katika eneo lile. Ile tu kutazama ndani ya kijumba kile, Dominic alipokelewa na utofauti wa kule ambako alikuwa ametoka. Kipindi akiwa nje ya kijumba kile alikuwa anaambatana na mwanga wa jua uliokuwa ukichanganya kutoa miale yake, na ilikuwa ni muda mchache mara baada ya jua lile kuchomoza, ikionyesha kwamba ndio kwanza ilikuwa ni asubuhi. Lakini mara baada ya kuzama ndani humo ya kijumba, alikumbana na giza nene sana kuonyesha kwamba ilikuwa ni usiku, na alikuwa giza la ghafla tu, lilikuwa ni la muda mrefu. Hilo lilithibitishwa na vibatari vitatu ambavyo vilikuwa vimewashwa ndani ya kijumba kile. Ina maana kwamba alikuwa ameingia katika dunia nyingine. Hayo yote Dominic hakuwa amejua. Alibaki tu amesimama akiwa na hema kwa nguvu, huku wasiwasi ukimwanza upya. Yule mwanamwali alianza kuzungumza kwa lugha ngeni kabisa katika masikio ya Dominic. Alikuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia ndani ya chumba kingine tofauti na pale ambapo alikuwa amesimama, na chumba kile kilikuwa kimenogeshwa na pazia kuukuu hivi. Sauti kutoka ndani ya chumba kile ikamjibu mwanamwali kwa lugha ile ile. Dominic alibaki tu ameganda kipindi wawili wale wakiwa wanawasiliana. Muda mfupi baadaye, pazia la chumba kile likakunjuliwa mara baada ya ukimya kidogo kutawala, ulionyesha wawili wale walikuwa wamemaliza mazungumzo tayari. Na punde punde alisimama mzee ambaye hakuwa na sura nyingine kabisa machoni kwa Dominic. Aliyatumbua macho yake akiwa anamkodolea Dominic. Alikuwa na macho yenye rangi ya bluu yenye kuwakawaka hivi. Dominic naye aliganda akiwa anamtazama mzee huyo, na wakati ule milindimo ya moyo wake ilikuwa inaendelea kudunda tu. Na kijana wa Bwana Kobe, si ndio? Mzee yule alizungumza pale kwa staili ya kuhoja akiwa anamtazama Dominic aliyokuwa anamtazama tu kwa mshangao. Dominic alitikisa kichwa kukubali kwamba yeye ndo alikuwa ni kijana wa mzee Kobe. Karibu, alizungumza vile kwa ananyoosha mkono wake wa kuume kumpatia Dominic. Dominic aliupokea mkono ule wa mzee yule. Karibu sana, na kama ulikuwa unasikia jina la Babu Kisambwike basi ndo mimi, jina ambalo pia lina historia yake kubwa sana. Karibu sana kijana. Dominic alibaki tu akiwa anamtazama mzee huyo huku maswali lukuki ya kwamba alimuona wapi akizunguka katika kichwa chake. Hakuwa yule ambaye alimuona awali kipindi anafika katika eneo hilo, na sura yake mzee huyo haikuwa ngeni kabisa machoni mwa Dominic. Babu Kisambwike aligeuza uso wake kumtazama yule binti aliyekuwa amesimama pembeni yake, ambaye huyu ndiye aliyekuwa amemfikisha Dominic katika eneo hilo. Mwandalie maji mgonjwa ajimwagie katika mwili wake na kisha mpeleke ndani ya chumba cha mapumziko. Nitafika huko na mimi. Sawa, yule binti alijibu vile, na kwa alikuwa anageuza shingo yake kuelekezea uso wake kule ambako alikuwa amesimama Dominic. Akaliachia tabasamu huku akiwa anaendelea tu kumtazama. Wakati ule ule pia ikasikika sauti ya Babu Kisambwike akiwa anaita, Dominic. Naam mzee. Fuatana na mwali hapa, atakupatia maelekezo yote kabla ya mie kuja baadaye huko. Dominic alitikisa kichwa huku akiwa anageuza macho yake kumtazama mwanamwali yule kabla ya kupokelewa na sauti ya twende. Alizungumza binti yule kwamba twende, na kwa alikuwa mwenye tabasamu tele usoni mwake wakati akiwa anaanza hatua kuelekea kule ambako alikuwa ameelekezwa na Babu Kisambwike. Dominic yeye akaanza kuzipiga hatua kumfuata binti yule, na kwa alikuwa anageuka geuka kumtazama mzee Kisambwike ambaye huyu alikuwa amebaki tu amesimama pale pale ambapo alikuwa amemwacha. Kumbe unaitwa Dominic eh? Dominic alifunga breki mara baada ya kumvamia mwanamwali huyu aliyekuwa amesimama akiwa anasubiri jibu la swali hilo ambalo alikuwa amemtupia ghafla Dominic. Dominic alimvamia binti huyo kwa kuwa hakuwa akiangalia kule ambako alikuwa anaelekea. Macho yake muda wote alikuwa anaangaza kule ambako alikuwa ametokea akiwa anamtazama Babu Kisambwike ambaye huyu alikuwa amemwacha pale mlangoni. Mimi eh? Ndiyo wewe. Ya, naitwa Dominic ndio. Mbona umeanza na kumbe ulishawahi kunisikia au? Aliuliza vile Dominic huku akiwa anaziendeleza hatua za polepole wakati wakiwa wanatazamana. Hapana, mimi sijawahi kabisa kukusikia, alizungumza vile mwanamwali yule huku akiwa anaendeleza tabasamu tu na kubaki kimya akiwa anazipiga hatua. Bado alimwacha na maswali kibao sana Dominic ambaye alikuwa anaonyesha kuhitaji majibu ya kina. Kwani wewe unaitwa nani? Na unafanya nini hapa? Nikikwambia utaogopa hata kwenda kufanya kazi ambayo unaenda kuifanya. Lakini elewa tu kwamba mimi naitwa Salome. Kwa nini alafu mbona inaonekana una umri wa mwanafunzi kabisa? Kwani bado unasoma? Mwanafunzi? Yaani mama mzima kama mimi bado nisome? Au ndio kwamba elimu haina mwisho jamani? Alizungumza vile ule mwanamwali huku akiwa anacheka.
Dominic wakati ule wakiendelea tu na mazungumzo hayo, alikuwa anaendelea kushangaa urefu wa korido ya kijumba ambacho nje alikuwa anakiona kwamba kilikuwa ni kidogo, maana tangu alipoanza safari kutokea walipoachana na mzee Kisambwike hawakuwa wamekunja sehemu yoyote. Walikuwa wanaendeleza tu na safari kufuatisha korido ile ambayo ilikuwa ni ndefu tofauti na vile ambavyo nje kijumba kilikuwa kinaonekana. Dominic aligeuka nyuma kutazama kule ambako alikuwa ametokea. Alikumbana na korido ndefu kweli kweli ambayo haikuwa na mwisho wake. Vipi, mbona unageuka nyuma kila mara, kuna nini? Unajitisha bure tu, binti alizungumza vile akiwa anamwelekezea Dominic ambaye alikuwepo pembeni akiwa anaangalia kule ambako alikuwa ametokea. Dominic aligeuza shingo yake na kisha kutazama uso wake alipokuwa binti ule. Walikuwa wanaendelea tu kutembea hatua ndogo ndogo. Aliagandisha macho yake akiwa anaukagua tena kwa mara ya pili mwili wa mwanamwali ule uliokuwa mtupu kabisa. Sasa Salome, mbona wewe haujavaa nguo yoyote ile? Hauoni aibu? Salome akajikuta akiwa anaangua kicheko tena kicheko kikubwa kabla ya kuamua kuzungumza akiwa analipotezea swali hilo ambalo Dominic alikuwa amemuuliza. Labda nikuibie siri tu bwana Dominic. Yaani huko inabidi upotezee mambo yote ya kustaajabisha utakayokutana nayo. Maana kila utakaloliona na ukiliweka moyoni mwako basi unaweza kujikuta unapungua kilo ndani ya muda mchache tu. Na sio kila ambacho unakiona wewe ni lazima uulize. Mengine yatakukera tu. Lakini hujanijibu Salome, kwa nini upo Dominic? Binti aliita vile kwa sauti kubwa yenye jazba kumkatisha Dominic akiwa anaonyesha kwamba alikuwa ameghadhabika kweli kweli na swali hilo. Dominic alinywea pale pale. Alibaki kimya tu kwa akiwa anaendelea kumshangaa binti huyo ambaye bado alikuwa anajiuliza kichwani mwake kwamba binti huyo alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwepo mahali pale. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizuru, ukiwa ni msimu wa tatu, yani season ya tatu. Season ya kwanza pamoja na season ya pili zote zinapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Unaweza kuzisikiliza hizo alafu ukaja sasa katika season hii ya tatu ambayo tumeianza muda mchache uliopita.